Mwiti, naibu wa rais wa taifa letu la Kenya, rafiki yangu Kareke Mbiuki, tuliingia mbunge na Kareke siku moja, sisi tukiwa wabunge wa KANU wakati huo wa Kibaki, wakati ile Kenya ilikuwa na matata, so tuko na historia. Bishop Maromba wa classmates, tumetoka mbali na yeye. Bishop Kundi rafiki yangu. Mimi niwaambie, na hata patron wa kanisa hii, mimi nimefika kwa mwaliko wa Askofu Bundi sababu ya urafiki, Marete na wale viongozi wengine tumekuwa tukifanya kazi nao kwa karibu sana. So mimi watu hapa ni kongole, umesikia, na sina mengi ya kuongea sana sasa. Mimi I am happy to be associated with this church. Pale imefika, huyu mtu wenu anaitwa Marete. Unajua wakati walienda kuona naibu wa rais akawapatia milioni 2 akuleta hapa, akakuja kaniambia, sasa wewe utatoa kitu na umefutwa kazi namna gani bwana? Yaani hatuna huruma. Kaambia wachana na hayo maneno. Kama nilisema kanisa lazima tujenge, Mungu amenibariki na njia ingine, na wacha sasa mimi niwekelee sababu ile ikafanye kazi ya Mungu. So nimekuja kuona nini vile mmefanya, and I am very grateful, na tutasonga mbele. Ya mwisho, naibu wa rais, karibu Meru, na sisi watu wa Meru, nirudie na niongezee vile Kiraitu anasema, sisi tunampenda rais, tunampenda na hii serikali ni sisi tulitafuta. Kwa hivyo sisi si wajinga kuanza kuongea ama kusema nini. We fought for this government, so we are there. So hata bibi mwingine akikujwa, kile tutaomba ni hiyo heshima tu ile Kiraitu amesemea, bibi ya mtoto, mama ya mtoto, mtoto wa yule bibi wa kwanza afanye nini? Aheshimiwe. Kwani kuna makosa kusema hivyo? Hapana. So that is all what we ask for. Nobody has any problem. But I want to remind you, the people of Meru, when the DP is here. Mheshimiwa Naibu Rais amesaidia sana. Mimi wakati tulikuwa naye, kuna siku alinipa pressure sana, sababu ile mambo ya waiver ya coffee debt, ile memorandum cabinet ya kupeleka kusema tuondoe madeni ya watu wetu wa kahawa ilikuwa inafanywa na ministry yangu na ministry ya kina Kiburi. Kaniambia, akanipa ultimatum, akaniambia cabinet ya kesho kama hiyo haiko hapa tukubaliane, wewe usifike kazini because watu wetu lazima wasaidike. I want to affirm and confirm to you that it means well for our people, is a symbol of the unity of this region. Na niwaambie hakuna maana ya kuogopa kusema ukweli ukweli. Na rais, naibu wa rais, nikukumbushe yule ako hapa, uende usome katiba ya Kenya kifungu ya 5 kinaongea about the territory of Kenya. Article 6 inaongea, inasema the territory of Kenya or on this defines, Article 6 talks about the different governments within the greater society of Kenya. Ikasema Kenya ni territory ambayo iko divided na first schedule ya katiba. Ukienda first schedule ya katiba utakuta ndio list ya counties zile zote ziko Kenya, na Meru is county number 12 na zile zingine. So wakati tunasema na katiba imesema all governments are distinct but must work must work closely and in cooperation. It is to affirm that tukiwa hapa serikali yetu ya Kenya ni yetu sisi sote, tuko hapo na rais anaendelea kutufanyia mambo mazuri. Kwa hivyo tutaunga serikali mkono, tutaendelea namna hiyo, na vile Kiraitu Mheshimiwa Gachagua amekuambia, wacha mimi pia nikuongezee.
Kingine kile utakumbusha rais. Unajua wakati nilikuwa kwa area, kuna ingine nilikuwa nampa stress kumkumbusha yale mambo tulisema wakati tulitembea kwa kuomba kura. Number one ni confirm vile Mwindu, sababu a month, less than a month before the election, alisimama mwenyewe akasema 6 months before tukiingia kwa serikali, hiyo design ya mambo ya Tharaka Nithi itaweza kutengenezwa, na kwa hivyo tunataka ikumkumbuke hiyo design, hiyo Tharaka Nithi inaendelea kuwa watu wetu, and it's really unfortunate we lost 12 lives yesterday, people from Meru. So ikumbuke, najua zile shida zimekuwa Tharaka Nithi, tufanyie nini? Tutengenezewe hapo namna gani? Ya mwisho, I want to appreciate our viongozi wa security wako hapa, sababu ya kupigana na mambo ya insecurity, but also remind him as we continue fighting bandits, Igembe North continues to be an ATM ya bandits kuya kuchukua ng'ombe na kwenda. Last evening jana ng'ombe zilichukuliwa 170, lakini nimeongea kwa wanaume anafanya kazi mzuri sana, zingine zimekuwa recovered na kuna watu watano walipigwa risasi, watatu wako Maua Hospital na mmoja hako Guardian Hospital na mwingine alikufa. So waume endeleeni na kazi mzuri, sababu I know I've been talking to you na mnaendelea. Kwa hivyo, naibu wa rais, tukiweza kuongezewa usalama na zile NPR tutaendelea kufurahia. Kwa hivyo asante sana, karibu Meru, sisi tuko loyal, hata mimi nimerudi village. Sasa masikio ya ground ndio hiyo story. Nimetoka Igembe North nikaambiwa, nikasema wacha niseme ama namna gani? Otherwise ambia rais tunaendelea marafiki, tutafanya, we continue supporting him because we must support him to deliver on the promise that he made to the people of Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Excellency, our Deputy President, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the CS, sorry, CSC Waziri, ni Conference Secretary. Conference Secretary Bishop Maromba, our Bishop, Bishop Miriti, all the clergy, waheshimiwa wabunge, senators, members of parliament ambao wako hapa, our women reps, we have the MCAs. Naona serikali yote iko hapa ili inaambatana na Mheshimiwa Deputy President na wageni kutoka Kenya yote ambao naona hapa, karibuni sana. Sasa tuingie kwa kanisa kidogo. God is good and all the time. Tuiteni gwĩcia Mwathani. Nimesema hivyo kwa sababu if you have to remember Methodist Church for anything, it's for that greeting. Tuiteni gwĩcia Mwathani na cietu gĩte atĩa? Kanisa iji nĩ ngugi ya njara cietu kana tiu. Kwa hiyo ingine yote ikibarikiwa, hata hii kanisa ifanywe nini? Ibarikiwe. I'm here at the invitation of the Honorable MP for South Imenti, Mheshimiwa Shadrack Mwiti. Amenipigia simu, amenitumia message, and I promised him I'll be here. And I'm here because he's also there for me. There's no way I've ever invited Shadrack and he is not there. Meru yote inapiga kelele, but tangu Shadrack Mwiti aingie South Imenti, umesikia kelele yoyote? Shadrack Mwiti ni mtu wa maendeleo, ana kelele nyingi, is a very organized and focused leader. And I'm very, very proud of him. Tumpigieni makofi.
Kwambia ukituita tutaitika. So we have come.